Kwa jina naitwa Vanessa Msengi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango Dodoma. Mzazi wangu mmoja anashirikiana na BAKITA katika masuala ya kutafsiri na ukalimani. Lakini pia mimi kama mwanafunzi ni mdau, nakipenda Kiswahili, napenda kukiendeleza Kiswahili kwa sababu napenda kuiona Tanzania inazidi kukua na Kiswahili kinazidi kutambulika hata nchi zingine, kama tunavyoona wasanii wetu Diamond na wengine wengine wengi wanaimba lugha ya Kiswahili. Na sasa hivi watu wengi hata nchi za nje wanavyoimba hizi nyimbo zetu wanazidi kukijua, kukiongea, na sisi pia tunafarijika kwamba mtu wa nchi nyingine anakuwa anakiongea Kiswahili vizuri kwa ufasaha. Kwa hivyo napenda kuwahimiza Watanzania wazidi kuongea Kiswahili fasaha na kukiimarisha na kukitangaza zaidi. Ukiona mtu anaongea Kiswahili, na ipo sana hata shuleni, yani mtu akiwa anaongea sana Kiswahili hajui Kiingereza wanamdharau, wanamuona kama sio msomi au hajui vitu vingi, lakini sio kweli. Tukiangalia wenzetu wa China au nchi zingine, mtu akiwa anaongea fasaha lugha yake ndio mtu ambaye anaheshimika zaidi kuliko hata mtu ambaye anaongea lugha ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike, yani tujifunze zaidi Kiswahili. Kwa kuwa Kiingereza kinatumika, ni international, kinatumika nchi nyingi, lakini cha kwanza ni Kiswahili. Ukijua vizuri lugha yako ni rahisi hata wewe kwa address kuongea na watu wengine tofauti tofauti kwa ufasaha zaidi.